Inawezekana mteja hajawahi kutumia bidhaa fulani, lakini anakuja kugundua kumbe hiyo bidhaa tayari imekuwa na wateja wengi. Nikishasema established brand, maana yake tayari una wateja wa kutosha, tayari wameshatumia kwa muda fulani, wamesha kudefine. Brand ni ile definition unayopata kutoka kwa wateja wako, ndio maana halisi ya brand. Na watu wengi wanachemka sana, hasa wale graphic designer wanakuambia tunakufanyia branding. Huwezi ukamfanyia mtu branding. Anayefanya branding ni mteja, sio graphic designer. Graphic designer ana design zile graphics. Kwa hiyo brand ni ile definition ambayo unaipata kutoka kwa wateja kwamba wewe ni mtu aina gani. Sasa watu wakishajua kumbe wewe ni brand ambayo tayari inajiestablish, tayari una wateja wao, ni rahisi kushusha chini ile resistance ambayo wanaweza wakaiweka kwako. Kwa this ni one source of impression ambayo mteja anaweza akaitumia kuweza ku open up ili kuweza kufanya biashara na wewe. Cha pili, yeah, sasa hapa sijatoa mifano, nilikuwa nimeandika mifano hapo. Nikasema mfano kama mtu kama